Shogangu, huwezi amini. Yaani kwa yule mzee nimegonga mwamba. Mipango yote ambayo ameniahidi sina hata moja ambayo nimetimiziwa. Na kila kitu nilichokuwa nakifanya yule mzee alikuwa anakijua. Na haya yote nimekuja kuyajua baada ya mimi kwenda kwa Sangoma. Na Sangoma alichonishauri kwamba tu yule mzee hashikiki, alipo ni mchawi kufuru mfano hakuna. Nimeambiwa kama utaendelea kumfuatilia huyo mzee, basi maisha yako na maisha yangu yapo hatarini. Kwa cha kushauri, fanya mambo yako, huyo mzee usimfuatilie tena. Udugu, ninalo sasa la kufanya hapa nilipo. Moja haikai, mbili haisomi. Vile vitu nilivyoahidiwa bado havijatimizwa na bwana ndo huyo kashaondoka. Shoga yangu, ninalo sasa hapa.
Shoga yangu, kama mambo yenyewe ndio hivyo, ni bora kuachana nayo. Maana mimi mwenyewe nimekaa, nimefikiria, nikaona kudanga sio dili. Kwa sababu kuna maradhi, kuna mabalaa ya kila aina tunaweza tukakutana nayo. Na ndio maana hata mtu niliyempata sasa hivi nimeamua kutulia naye. Japokuwa hana kitu, lakini ni bora kuliko kuhangaika. Kwa hiyo hata wewe shoga yangu nakusihi tubadilike. Kwa sababu hata hao watu wenye pesa tunaowahitaji hatujui wamezipataje. Mwisho wa siku unaweza ukaingia kwenye maisha ya mtu ukajikuta umetolewa kafara.
Shoga yangu, uko sawa kabisa kwa haya unayonishauri. Na hata mimi naona kwa wakati huu ni muda wangu sasa wa kuanza kuishi kwenye uhalisia wangu. Niache kupenda mtu mwenye kitu badala ya kuthamini utu. Kwa hiyo na mimi Sabi, kuanzia leo ninabadilika. Naanza kuishi sasa kwenye maisha yangu ya uhalisia.
Basi nimefurahi sana kusikia hivi. Tubadilike kweli.
Wow. Nancy, unajua wewe ni mwanamke wa tofauti sana katika maisha yangu. Na kila siku zinavyozidi kwenda, thamani na umuhimu wako unajidhihirisha kwangu. Yaani unafanya vitu ambavyo anastahili kuvifanya mke. Na kiukweli mimi namuomba Mungu hiyo siku ifike mapema sana, ili niweze kufurahia kuwa na mwanamke wangu mzuri ambaye ana kila sifa za kuitwa mke. Umetoka nyumbani kwenu asubuhi mapema, umekuja kuniandalia chai mimi. Kiukweli sina neno zuri la kukwambia zaidi ya kusema asante.
Jela ya mapenzi yake nashindwa toroka, pingu ya mapenzi yake haiwezi.
Asante sana kwa sifa zako Gozi.
Maisha yangu yapo kwake, nimeshampa mia nifanye chochote, nimeridhika.
Natumai chai itakuwa tamu sana. Ngoja ni enjoy pishi lako.
Haya mapenzi, oh mapenzi.
Lakini mbona unaonekana kama hauko sawa? Una shida gani?
Mbona niko sawa tu. Gozi, kuna kitu hakipo sawa.
Kitu gani?
Itanibidi tu nikwambie ukweli Gozi. Unajua Gozi, mimi nakupenda sana.
Come on, Nancy. Nalifahamu hilo. Nafikiri na wewe pia unajua kwamba nakupenda sana. Sasa sijui unataka kuzungumza kitu gani?
Kuna mtu anataka kukufanyia ubaya na alikuwa anataka kunitumia mimi ili kutimiza lengo lake. Hivyo alinipatia dawa niweze kukuwekea kwenye chai au kwenye chakula. Japokuwa alinithibitishia kuwa dawa hiyo haina madhara makubwa kwako. Lakini mimi naamini yeye sio mtu mzuri kwako.
Ngoja kwanza Nancy. Unataka kuniambia kwamba kwenye hii chai kuna dawa ambayo umeiweka ya kunidhuru mimi?
Naomba unisamehe Gozi. Nilifanya hivi vyote kwa sababu alinitishia. Aliniambia maisha yangu yatakuwa hatarini kama nisingeweza kufanya hivyo. Lakini nimeshindwa Gozi. Hii yote ni kwa sababu nakupenda.
Okay. Unaweza kuniambia kwamba huyo mtu ambaye anakusudia kunifanyia mimi ubaya ni nani?
Anakaa mtaani kwetu. Anaitwa Mzee Kikoti. Ana mwili mwili hivi, alafu mweusi, na anapenda sana kunywa upara.
Huyo mzee mimi namfahamu. Tena namfahamu kama shemeji yangu, kwa sababu alishawahi kuishi na dada yangu. Lakini najaribu kujiuliza kwamba kuna kosa gani kubwa ambalo nimemfanyia mpaka anafikia hatua ya kutaka kunifanyia ubaya kiasi hiko. Tena na wasiwasi inawezekana hata kifo cha mdogo wangu yeye ndo amehusika. Nancy, nahisi kuna kitu kibaya ambacho kinaweza kaja kutokea katika maisha yetu, na hatutakiwi kulifumbia macho, tunatakiwa tuchukue hatua, kwa sababu nafikiri unakumbuka kuna kipindi ambacho mimi nilikuwa namuona mtu alafu nyinyi hamumuoni, na hicho kilisababisha wewe pamoja na mama mnione kama vile mimi ni punguani, kama vile naelekea kuchanganyikiwa, lakini hapana, yule hakuwa ni binadamu wa kawaida, na ndio maana hata nyinyi mlikuwa mumuone. Alikuwa ni jini, na lengo la kuja kwangu ni kwamba alikuwa anahitaji kuondoka na mimi eti tukaishi ujinini, lakini mimi sikukubaliana naye kwa sababu nakupenda. Japokuwa mwanzo alivyokuja katika maisha yangu alionyesha kama ana lengo la kunisaidia, lakini siku ambayo nilikuja kugundua kwamba jini sio kiumbe kizuri katika maisha ya binadamu, siku ambayo alioniahidi kwamba atakuja kukufanyia ubaya baada ya mimi kumkatalia lengo lake. Kwa hiyo Nancy, tunataka tufanye kitu. Yaani kiukweli najikuta nachanganyikiwa kwa sababu sihitaji kukupoteza.
Mauzauza, mauzauza, mbona yaishi? Sielewi.
Gozi, mimi naona kuna kitu tufanye.
Kitu gani?
Mimi naona tumtafute Shehe tusomee dua.
Au munataka nitoa roho?
Kweli eh?
Ni vyema kwa maana unajua kwa sasa inabidi tumtumainie Mungu pekee.
Pesa.
Tanziyo manzi ya maliza maliza ya none tagira ngirene tanziyo manzi igikere kikere kitahiya igikere kikere kitahiya nayo gihiye ni nyama muzindi tanziyo manzi. Wasoye kwa sokuru nkombe fo umwana wa Kabogi gamba.
Mtaalamu, nimefanikiwa kupata ile kafara ulioniagiza na mpaka sasa ipo kwenye himaya yangu, lakini ameharibu masharti yale ambayo umenipa. Amevuta bangi kwenye nyumba yangu, isitoshe na kile kiumbe kimeondoka, sijui hata kimeenda wapi.
Sasa sijui utanisaidiaje katika hilo mtaalamu.
Umekosea sana. Hii kafara ilibidi ikamilishe muda mrefu, lakini umeshindwa. Na hili shari tulilolikosea litakuja kugharimu maisha yako.
Lakini mtaalamu, uliniambia kwamba nikiharibu masharti mali zangu zote zitateketea. Na mimi sitaki hilo litokee. Naomba unisaidie, nitafanya chochote utakachoniambia.
Hauna chochote cha kufanya ukizingatia kosa lako la kwanza ulifidia kwa kumtoa babako kafara, na hapo ulipo mama yako alishafariki kitambo. Na hii ya kutoa kafara mwanaume ambaye unaishi naye ilikuwa ni namna pekee ya kukomboa mali zako, na yenyewe pia umeshindwa. Unategemea ni kitu gani utafanya? Hauna kitu cha kufanya, na mimi sina cha kukusaidia, labda tukutoe wewe.
Pesa na inatutesa. Pesa inafanya watu wengine tuingie kwenye njia ambazo sio salama kwetu. E Mungu
Vipi dada? Mbona uko hivyo? Nini shida?
Yaani shoga yangu mimi mwenzako hata sijui na mkosi gani mimi. Sielewi mimi mwenzio sijui. Yaani naona kila kitu kinaniandama mimi. Matatizo mimi sijui na mikosi gani mimi sijui. Unakumbuka kuna kipindi nilikwambia kuna mtu anataka kunisaidia kuhusu hili swala la baba Judi?
Ndiyo, namkumbuka. Si Maele? Vipi, amefanyaje tena?
Amekuja nyumbani kaniambiaje tuende sehemu kuna mtu akanipeleke ili anisaidie matatizo yangu mimi. Nimetoka naye mimi Maele yake Mungu, mguu wangu hadi mguu wake. Tumefika kule bondeni. Maele yangu kama anguka amekufa.
Ah, dada, unasema kweli?
Maele amekufa. Maele amekufa shoga yangu, haki ya Mungu msikudanganyi. Maele kweli kafa. Mimi sijui hata nafanya nini. Kwa sababu ndo mtu pekee mimi nilikuwa namtegemea nisaidie kwenye hili janga. Mimi mwanzo nilikuwa namtegemea sana mjomba wangu, lakini mjomba wangu mwenyewe ni bure bure ya gari, hajawahi kunipa msaada hata siku moja. Ndio kwanza mimi ananikandamiza katika matatizo. Mimi nafanyaje? Sielewi, sina cha kufanya mimi mwenzio.
Pole sana dada, ila mambo mimi naona ni mazito sana, lakini kama inawezekana, ila naona kama tungemtafuta shehe atufanyie kisomo, inawezekana haya mambo yakaisha kabisa.
Mashehe? Mashehe gani ambao unazungumzia wewe? Siku hizi kuna mashehe au kuna matatizo? Mashehe siku hizi wanavuta mpaka bangi. Wakianza kulipuliza hilo bangi lao kuanzia asubuhi mpaka jioni jua linazama. Kwa mfano kama ushia ni mja mimi Shehe Unenge, kila siku unamkuta kwenye kibanda vya kitimoto. Aya, huyo shehe anaweza akakufanya dua gani mpaka wewe ukapona kabisa binadamu ukawa mzima?
Amna dada, usiishi kwa kukalili. Mbona mashehe wapo wengi tu wazuri. Kwa mfano, kuna shogangu aliugua kichaa. Yaani nikisema kichaa, kichaa kweli kweli, lakini alifanyiwa kisomo na akawa tu sawa. Hivi ninavyokuambia ni mzima, yani ni mzima wa afya kabisa. Kwa hiyo dada, usiogope mashehe wala kuwahukumu. Wapo mashehe wazuri tu.
nisaidie, nipe riziki nami nitulie, natapatapa
Kweli?
Kweli.
natafuta pesa, pesa. E Mungu nisaidie, nipe riziki na
Ferdausi, hivi unatafuta kitu gani katika maisha yangu? Kwa nini siku zote unanifuatilia? Kwa nini unanikosesha amani? Wakati wewe ndo ambaye umekuja katika maisha yangu, mimi sikukuita. Nimekukosea nini hasa? Kwa nini unanifanya nakosa raha? Wakati mimi nimeshaamua kuchagua maisha yangu na kuachana na hiyo njia ambayo wewe unaoitaka mimi niifuate. Kwa nini?
Gozi, najua kama safari yako ulikuwa unaenda kwa shehe ili akusomee dua, labda utaondokana na matatizo ambayo yanakukabili, lakini kitu usichokijua, mimi sina ubaya na wewe na wala sina ubaya na mwanamke wako. Mimi nilikuja tu kukusaidia na kuhakikisha unabaki salama, na yote haya yaliyokuwa yanaendelea kilikuwa ni kipimo tu ili niweze kujua ni mwanaume wa aina gani, na aliyonituma kazi hiyo sio mwingine, ni Wanda.
Wanda? Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Wanda amekutuma? Okay. Labda amekutuma akiwa na lengo gani? Kwa sababu mimi katika maisha yangu aliondoka ghafla tu, na baada ya hapo sikumuona tena na nilipoteza matumaini kabisa kuhusu yeye. Anahitaji nini tena katika maisha yangu?
Wala hata usijali kuhusu Wanda. Hata yeye anajua kama wewe una mahusiano na Nancy. Na sababu ya yeye kuondoka duniani ghafla, alikuwa amefungiwa na watu wabaya. Na wazazi wake walipofanikiwa kumuokoa, walimkataza asirudi tena duniani. Kwa kuwa kazi aliyokuwa amenituma nimeikamilisha ya kuhakikisha unabaki salama, sina budi, itabidi nikuage, maana leo ndo siku yangu ya kurudi nyumbani ujinini. Kwaheri Gozi.
Nampenda, nampenda, moyo wangu ataupa kidonda, kama akisema naenda, I love you Wanda. Pesa nataka, mapenzi nataka, nashindwa. Nashindwa kumwacha, moyo wangu ameuteka, nampenda. Nichague lipi kati ya pesa na mapenzi? Nichague lipi jamaa?
Mungu wangu. Yaani bora hata imekuwa hivyo. Maana nilikuwa nina hofu. Nilikuwa naona kabisa penzi langu limeingia doa. Tena nilikuwa na hofu na maisha yangu kabisa, nilikuwa naona yako hatarini.
Kwa sasa ondoa hofu na kuhakikishia ni salama kabisa. Maana hata mimi nilikuwa na wasiwasi kama wewe, lakini ndio hivyo, Mwenyezi Mungu ametenda. Na nafikiri tulichobakisha hapa ni hii kesi ya mzee Kikoti tu.
Ila kweli. Kwa hiyo sasa tunafanyaje?
Sijui, lakini mimi naona tumwachie Mungu tu, maana sidhani kama tuna kitu cha kufanya.
Wanangu, na habari nzito, naamini zitawashtua.
Sasa mama, kama kuna habari mbaya, si ungekaa chini basi utulie ili tuweze kuongea. Utaongeaje wima wima hivyo?
Mwanangu, haina haja hata kupita kukaa. Hii habari ni nzito mpaka inanichanganya. Hivi una habari shemeji yako mzee Kikoti amefariki? Wegozi, Hivi unapata wapi ujasiri wa kufurahi akati nakwambia shemeji yako amefariki? Unapata wapi ujasiri huo mwanangu?
Mama, haina maana kama sisi tumefurahia kusikia hiyo habari ya kifo, lakini kuna kitu wewe hukifahamu. Hivi unajua Kikoti alikuwa amepanga plani za kuniua mimi? Ndiyo, na alimtumia hata Nancy ili aweze kumsaidia kukamilisha hiyo kazi. Lakini Nancy alishindwa kufanya hivyo kwa sababu ya upendo aliokuwa nao. Na mimi baada ya kuligundua hili, nahisi inawezekana hata kifo cha mdogo wangu Tenina yeye ndo amehusika kumuua. Kwa mama, hizi habari kiukweli kama vile zimekuja kunishusha mzigo ambao ulikuwa unaisakama akili yangu. Mimi na Nancy tumejisikia kama tunaingiwa na faraja kutokana na hizi habari kwa sababu zilikuwa zinatuumiza kichwa. Kwa ni hivyo mamangu.
Yaani umenipiga na kitu kizito. Nilikuwa siyajui yote haya. Yaani hapa ndo unanifungua mwanangu.
Kiukweli nakupenda sana Nancy. Na naamini haya mahusiano yetu inawezekana hata Mungu amebless. Na ndio maana kila aina ya vipingamizi vinapotokea huwa anavipangua.
Hata mimi nakupenda sana Gozi, na kwa mapito tuliyoyapitia, naamini Mungu atasimama na sisi mpaka mwisho.
Pesa inanitesa, inanitenga na marafiki.